Midomoni mwa watu, watasemwa vibaya. Na mwingine anasema, bwana hapa bwana, usipoonekana msikitini watu watakutenga, wewe ndo utakuwa kafiri, utakuwa hivi. Kwa hiyo anakuja msikitini kukimbia maneno ya watu, wasimtenge watu, wasimuite kafiri, wasimbughudhi, wamuone na yeye ndo sehemu ya jamii. Wa idha qamu ila salati, wanaposimama kuiendea swala, qamu kusala, wanasimama kivivu mno. Yaani maana yake yusalluna, wanaswali. Na ndio maana wakaambiwa wanaonekana waumini wanaswali, lakini mutathaqalun, wanaswali kiuzito, kama wamelazimishwa lile jambo bila ya ridhaa zao, hawalipendi. Kanuna anakwenda kwenye kuonana na Mola wake. Mutakasaluna, tena wanakwenda kiuvivu, hawana uchangamfu, kama wanaenda kuongea au kuonana na wanayempenda na wanayemjali. Wako hivyo. Yani kama anaitwa na mheshimiwa, anaitwa na mheshimiwa waziri, anaitwa na mheshimiwa mkuu wa mkoa, anaenda very smart. Kama anaitwa mmoja wetu mlala hoi sisi, kwa barua au hata kwa ujumbe wa maneno tu, katumwa mtu, tuitieni fulani Jumatatu barabara saa 2 asubuhi afike ofisini kwa mheshimiwa mkuu wa mkoa. Basi huyu bwana alioletewa ujumbe, naitwa na mheshimiwa, mheshimiwa anakuita mheshimiwa, atatafuta nguo yake nzuri, kiatu kama hana chake mwenyewe japo cha rafiki anaazima, akipige kiwi vizuri, ndo anaenda ofisini kwa mheshimiwa awe smart. Saa 2 barabara anakwenda 1:30. Mheshimiwa akija amkute, sio yeye aende, mheshimiwa keshachelewa. Sasa nilikwambia saa 2, saa hizi hujaja. Anakwenda mapema. Halafu akishaonana na mheshimiwa, wamesalimiana, anakaa kumsikiliza mheshimiwa analomwambia, alilomuitia. Wewe rafiki yako huyo alioitwa na mheshimiwa, baada ya mwezi njoo uonane naye, muulize tu, ile siku alokuita mheshimiwa alikuitia nini? Mmeongea nini? Hayasahau hata moja walioongea, kwa sababu kayaweka moyoni. Siku ile aliniitia kuhusu, kulikuwa na ajira, kulikuwa kunaandikishwa jeshi, na mimi nilimwambia nafasi zikitokezea, alimradi kanipa moyo, tumeongea hivi na hivi. Maneno aliyoongea na mheshimiwa mkuu wa mkoa kayahifadhi, yamo moyoni, wala hapotoshi ujumbe. Akielezea anaelezea exactly kama walivyoongea. Sasa swala ni uhusiano, ni mkutano wa kiumbe na Mola wake. Humo una maombi unaomba, unataka uhifadhiwe, ahadi unatoa na mambo mengine. Lakini huyu wala hujui umeongea nini, unakuja kwake absent minded, akili haipo. Tena huyu Mola wako kakwambia, ya ayyuhalladhina amanu khudhu zinatakum inda kulli masjidin, enyi waumini jipambeni kila wakati mnapoenda kusali, kuweni wazuri wasafi, kuweni smart. Lakini mwingine anakuja humu kapiga singlet, anasema bwana, uchi wa mwanamume ni baina ya kitovu na magoti. Basi kavaa fulana yake ndani kachochomea, ndo anaswali yuko mbele ya Mungu. Kwa huyu mkuu wa mkoa ataenda na singlet aseme kwani si nimevaa? Utupu baina ya kitovu na magoti. Anaweza kwenda hivyo? Anatafuta nguo nzuri ya maana, tena anaipamba kwa pasi, perfume anaweka, anaenda kwa mheshimiwa asubuhi wakati wa kazi. Kwa hiyo kwa sababu tu ya kutokujua heshima ya Mungu, watu hawamuheshimu, hawamthamini, wala hawana namna nzuri ya kutengeneza uhusiano vile wakiongea naye. Kwa hiyo hata hili suala la swala hawalielewi. Wama qadarullaha haqa qadrihi, hawajampa Mwenyezi Mungu hasa watu cheo chake anachostahiki, hawajamuelewa bado. Kwa hiyo yusalluna, wanafiki ni watu ambao wanaswali wanapopenda, lakini hata kama ni siku ya Ijumaa wanapokuwa na vikao vyao, swala wanaikopa, haendi Ijumaa.
Tuna kikao muhimu, tuna kikao nyeti. Kikao chenu nyeti muhimu kuliko swala ambayo mmeambiwa ikinadiwa swala ya Ijumaa, acheni biashara kuuza na kununua, itikieni wito. Mkishamaliza wajibu, tawanyikeni katika ardhi, mtafute fadhila za Allah. Hawalijui umuhimu wake suala la sala. Kwa hiyo ni watu Waislamu wa kuzaliwa, waumini, lakini hawajui heshima au nafasi ya Mola wao.